Uwekezaji huu ambao unaenda kuwekezwa katika hizi nchi mbili na haya makampuni mawili utakuwa na faida kubwa, kwa sababu kwa maana ya rasilimali tunazo, kwani 1.4% ya mifugo yote iliyoko duniani ipo Tanzania. 11% ya mifugo yote iliyoko Afrika ipo Tanzania. Tuna mifugo, tuna ng'ombe zaidi ya milioni 30.5. Tuna mbuzi zaidi ya milioni 18.8. Tuna kondoo zaidi ya milioni 5.3 pamoja na mifugo mingine. Kwa hiyo kuna uhakika wa viwanda hivi vinavyoanzishwa kuwa na rasilimali muda wote. Leo tuna saini hati ya makubaliano MOU pamoja na concept note, lakini tunalo deni la kusaini feasibility study. Sasa jukumu hili ambalo litafanywa kwa pamoja kati ya NARCO na NECAI ndani ya miezi mitatu, kusiwepo na visingizio vyovyote. Nataka mkataba uwe umesainiwa ndani ya miezi hiyo mitatu. Huku nchini huku hakuna chochote kile ambacho kitapungua katika kuhakikishia taarifa zote zitapatikana, ushirikiano wote utapatikana wa taasisi zote za serikali. Leo mnawekeza kwenye kampuni hili la NARCO ambalo liko chini ya mifugo, na wizara hii ni wizara ya mifugo na uvuvi. Upande wa uvuvi kuna kampuni la Tafico ambapo uwekezaji na fursa ipo kubwa sana. Kwa maana ya uvuvi wa bahari kuu tuna eneo la mraba 223,000 kwa maana ya 223,000 ukubwa wa eneo la mraba ukanda wa deep sea. Lakini pia tuna maziwa mengi sana likiwemo ziwa Victoria na Tanganyika ambayo ni makubwa na ni ya pili duniani. Sasa maeneo haya yote yanafaa sana katika uwekezaji. Kwa hiyo ukanda wa uvuvi wa bahari kuu unaweza kuwekeza kwa maana ya kuhakikisha kwamba uvuvi wa bahari kuu unafanyika. Hivi sasa uvuvi huu haufanyiki licha ya eneo kubwa nililolitaja la eneo za mraba 223,000 kwa maana ya 223,000. Lakini vile vile tunao uzalishaji mkubwa sana wa samaki ambapo bado tunahitaji viwanda vikubwa vya kuchakata samaki. Lakini tuna eneo kubwa sana kwa ajili ya kufanya ufugaji wa samaki kwa maana ya aquaculture ambalo tuna eneo kubwa sana. Upande wa bahari tu kwenyewe tunazo urefu wa kilomita 1424. Kwa hiyo tunayo fursa nyingine kubwa sana, na kwa sababu sisi tunaendelea na tunayo tamaa kubwa ya kuendelea kuona uwekezaji kati ya nchi hii ya Tanzania pamoja na Misri, nichukue nafasi hii Mheshimiwa Balozi kukuletea hizi salamu za kwamba tunahitaji uwekezaji mkubwa sana bahari kuu kwa ajili ya kuanza kuvua na kuchakata, na tunao samaki ambao ni wa mfano duniani. Tuna zetu hizi kwa sababu ya uwezo wetu wa kusimamia kupambana na uvuvi haramu wa aina zote. Maji yetu ni safi na hivyo inatuwezesha tuna wanaozalishwa katika eneo letu kuwa first class duniani. Tukiungana kwa pamoja kuwekeza katika hivi viwanda pamoja na kununua meli za kwenda kuvua, lakini na kwenye aquaculture tutaleta mageuzi makubwa sana katika ukanda pia wa uvuvi.
Ladies and gentlemen, the signing of the concept paper and the memorandum of understanding for this joint farm project today comes as a direct response to what both presidents agreed upon before. As it stands, this project represents a cooperation priority for the political leadership in Egypt and Tanzania. It promises a lot for potential for achieving the mutual benefits for our countries. Accordingly, we are looking forward to building upon this step in a quick manner. We hope that further discussions and negotiations regarding the executive contract to establish the joint venture company that will undertake this project will be concluded swiftly so that in due course Tanzania and Egypt could start cultivating the fruits of this project.
Kubwa sana ya communication. So tulitakiwa tutumie Kiswahili tu, alafu sisi Kiarabu. Mwenyewe nimekaa nao muda wote nikikwambia
Our joint endeavor is not stop here. Rest assured that we'll keep on exerting every possible effort and knocking on every possible door to further boost the Egyptian-Tanzanian relations in all fields, especially economic, trade, and investment. And we are looking forward for continuous Tanzanian support And cooperation to achieve such goal. Thank you. Asanteni sana.